Watu wengi wamekuwa wakijiuliza juu ya utajiri wangu, wengine wakaenda mbali wakasema Mkojani chuma ulete. Jibu ni moja.
Mtazamaji, kuna hii website mpya inajulikana kama socialblade.com. Socialblade.com ni website ambayo ina uwezo kukuonyesha mapato au pesa anayoingiza mtu yoyote kupitia mtandao wa YouTube. Sasa leo tunataka tuangalie, je, Mkojani anaingiza pesa ngapi kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube ya Mkojani Gang? Basi ni rahisi, kwenye simu yako ama kompyuta, ingia kwenye Chrome, pale juu unaandika socialblade.com, bonyeza enter. Ukishabonyeza enter na kuleta kwenye screen kama hii, na hapa kando kuna search. Hapa kwenye search unaandika Mkojani Gang, alafu unabonyeza enter. Ukishabonyeza enter itakuletea maelezo yote ya Mkojani, inakwambia ni channel ya filamu, ni Mtanzania na maelezo mengi pale. Lakini sisi tunataka tuangalie hapa kwenye mapato kwa mwezi. Tumeambiwa huyu jamaa anapata baina ya dola za Kimarekani 457 mpaka 7,300. Sasa kwa haraka haraka, kwa kawaida kile kiwango cha juu ndio huwa anapata zaidi ya nusu ya kile kiwango cha juu. So tutaka kupata nusu ya kile kiwango cha juu, inamaanisha tunachukua 7,300 tunagawanya na 2 ndio tupate nusu ya kiwango cha juu. Sasa 7,300 tukigawanywa na 2 kwa hesabu ya haraka tunapata 3,650. Sasa 3,650 tunaenda Google tunaangalia, je, dola moja ya Kimarekani ni pesa ngapi za Kitanzania? Tunapata ni 2,339. Sasa tunarudi tena tufanye hesabu, je, anapata pesa ngapi za Kitanzania? Tunachukua dola 3,650 kwa pesa ya Tanzania tunapata
8,537,350.
Hiyo ni pesa anayopokea kwa mwezi kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Lakini sio hivyo peke yake, kwa sababu hiyo ni YouTube peke yake, hatujaongeza mikataba, miradi ambayo kunayo, matangazo anayofanya ukiwa na Samofi kama matangazo haya ya Popi ambayo yanaendelea sasa hii. Na pia ni mtu ambaye hana channel moja, zipo channel kadhaa kwenye management ya Mkojani Gang kama vile Oso Online TV, kuna Mkojani TV na wako na matangazo mengi ambayo wanahusika nayo. Kwa hiyo hii pesa ya YouTube sio kipato pekee ambacho anaingiza, bali ni moja katika yale mapato ambayo anaingiza. Ni hayo tu kwa sasa, usisahau kusubscribe, like na kucomment.